And I will worship you with all of my heart. And I will worship you with all of my mind. And I will worship you with all of my strength. For you are my Lord. You are my Lord. For you are my Lord. Jesus, you are my Lord. Yes, you are my Lord. Dear Jesus, you are my Lord.
The Lord be praised because he is good. It's a new day that the Lord has given unto us, another opportunity to serve him with the raw knowledge of his majesty. And just before we continue, allow me to bring us the word of God from the book of John 4:23 and 24. And the word says in the King James Version, "But the hour cometh, and now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth. And the Father seeketh such to worship him." And 24 says, "God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth." This is intimate worship beyond the music. And today we want to talk about the cost of worship, but diving into service. Service in the cost of worship. We all know what cost means. But before I bring to us the guests that I have in studio, they are familiar faces. Allow me to remind us that this program has been brought to you courtesy of Global Prophetic Worship Ministries, which is an interdenominational ministry led by Apostle Lydia Mwaura, who has been given the mandate of bringing back true worship into the body of Christ. And remember, every second Saturday of every month, we meet. We have a meeting. It is interdenominational right here in the city of Nakuru in the country of Kenya. Should you have a question about anything we'll be talking about in the program or an inquiry about how you would come to join with us during the services, please make use of the numbers that are scrolling right now on your screen. And without further ado, allow me to bring to us by self-introduction the guests that I have in studio with me. And I will start from my far left, which is the lady with the mandate. Welcome, ma'am.
Thank you. Hello, viewers. Thank you for having us and waiting to hear what the Lord has in store for us. My name is Lydia Mwaura Apostle, and I thank the Lord for giving us this opportunity.
Amen.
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 Amen. Bwana asifiwe.
Amina.
Jina langu ni Mchungaji Omuli Boni. Karibuni.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha nyingine tena to be here again. I'm Samuel Chege. God bless you.
Amen.
Thank you. Praise the Lord. My name is Mokio Moshumbe. I'm glad to be here by the grace of God. I am a teaching pastor.
Amen. Amen. And my name is Veronica Mwakio. And now we go right into the Word of God. Cost of worship. But now we are measuring it against service. And I will start with Mchungaji Boni Omuli. Unaelewa vipi kwa mada hii yetu ya leo?
Amen. Nashukuru sana.
Karibu.
Kile ambacho ninaelewa ni kwamba Yesu alipoita kundi lote na akaita wanafunzi wake katika kitabu cha Mark chapter 8:34, aliwaita wote, maana sasa kuna jambo anatekeleza. Na alipoita wote akasema yeyote yule anayetaka ajikane kuwa mwanafunzi wangu lazima ajikane mwenyewe. Na sasa ni yeyote yule. So ni jambo sasa uamue kutoka ndani moyo wako unamfuata kufunzwa, maana unakuta kwamba kuna ile mahali ambapo mtu hajafunzwa, lakini anaingia katika ile kufanya kazi. So anafanya kazi kimwili. Na hii ni kazi ya kufanya katika mambo ya kiroho.
Ndio unaona kwamba kuna ile mahali ambapo unakuta anaposema if anyone would come after me, after who?
Me.
Me. So he must deny himself. So ni mtu ambaye amejikana. Kama mfano katika vijana ambao wanachaguliwa katika jeshi nchi ya Kenya, unaona kuna ile recruit inakuja, so anaenda kutumikia nini? Nchi yake. Na sasa unapoenda kutumikia nchi yako lazima ufunzwe jinsi ya kulinda nchi yako.
Ndio.
So nasi pia Yesu alipoita kundi lote na wanafunzi wake, kuna wale sasa aliwaambia yeyote yule. Maana sasa yule ambaye atajitokeza, kuna mafunzo atawakabidhi, atawatengeneza na pia atawaachia mandate ya kazi ya kufanya.
Ndio.
Thank you.
Amen. Thank you. Apostle, karibu.
Issue ya serving ni tricky. Ni tricky kwa sababu we cannot offer true service without giving up anything. Now, many of us want to serve at our convenience, in which case God does not receive our service. Kama nitakuja kuimba cause niko idle. I hope we understand hata Yesu akichagua wanafunzi hakuenda kutafuta wenye wanaota jua huko Mung'etho. I mean, huko kwa maduka wameduaa, anasema nyinyi hamna kitu ya kufanya, kujeni, kujeni muniserve. He looked for busy guys.
Yes.
People who are doing something serious.
Wow.
Now, Jesus has not changed his strategy. Somebody said, if you want something to be done and done well and quickly, look for a busy person. Umpatie hiyo kazi.
Yes.
Lakini ukitafuta hao wa kuduaa kwa maduka kuhesabu magari, that work may never be done.
True.
Because wamezoea kufanya nothing, hata ukiwaita watafanya nothing. So Yesu akiita wanafunzi ali-expect waache kile walikuwa wanafanya ambayo ilikuwa ya muhimu sana kwao ili aje awapatie kazi nyingine.
Kabisa.
Lakini sisi wa leo hatutaki hivyo, hatutaki kuacha chochote. Hiyo kwaya nitakuja nikipatikana, meeting nitakuja nikipatikana, hiyo evangelism nitakuja nikipatikana. So what are we giving to God? Ni nini tumeacha ndio at least kile tunapeana kikubalike?
Wow.
So tukisema serving, the cost of serving, I think as we said earlier, God demands for a complete turnaround of your life.
Wow. The whole of you.
Yes.
Powerful, powerful, powerful.
Yes.
Yes, Samuel.
And you see now when it comes to, when you talk about service, now worship goes beyond service. And now I would like to bring it in a, it's sacrifice. It's offering sacrifice. And that's why now, you see, we say, the last time tulisema, the Bible says that ni Daudi alisema, it will cost me nothing.
Yeah, I won't give a sacrifice that costs me nothing.
Yes.
Yeah.
Yeah. I won't give a sacrifice that won't hainigharimu.
Hainigharimu. Yes.
Na kuna services ambazo sisi as Christian naweza kuwa nazo ambazo hazinigharimu. So worship lazima to cost of worship lazima ipisa inaenda beyond hapo. Because pengine mimi am gifted na kuimba vizuri.
Yes.
Na hata inigharimu mimi ku project sauti yangu. So wakati nimeimba watu wanasema hey, huyu jamaa ame worship, eh?
Ako sawa kabisa.
Kama ijanigharimu, then I should go sit down and now to see, okay, I'm giving this service, but is it costing me? It's very, very important. Am I going beyond? Mahali penye nafika, mahali naona yenyewe hapa najitahidi. Hapa kuna sacrifice, kuna kitu ninapeana kwa Mungu. Sio ile tu kwa sababu ni convenience, ama kuna wale ambao wanaamini nao kwenda Sunday kwa church nimejitolea. I've sacrificed that one day. Nimejitolea. But kuna ile time nilikaa chini hivi nikaona in a week
Hakika.
Ili ni cost aje kupeana hiyo?
Mm. Mm.
Ni ama pia ama kwa sababu bishop ameniambia kuja fanya kitu fulani, na kwa sababu ni rahisi kwangu mimi nimeifanya, na jicount tofauti sana na ule mtu mwenye yeye kwake angefanya hiyo, maybe hata angefast a whole month ndiye afanye hiyo, ndio aweze kufanya.
Mm. Yeah. Mm. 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 Ndio aweze kufanya unachokifanya. Mm.
So mi nitaona kama mi niko mzuri sana, mimi ninaenda nini, lakini kuna ule mtu pengine angefanya kenye mi ningefanya, ingemcost a lot.
Mm. Mm. Yeah.
So we should also understand that as we're talking about cost of worship,
Mm.
as Christian, let us take time and try to come out of our comfort zone, go to the other level.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
Maybe tuseme issue ya worship na service, sometimes in the Bible they are used synonymously.
Wow. Mm. Mm. Mm-hmm.
Tunasema this is the reasonable act of service or
Service, reasonable service.
Mm. Mm.
act of worship.
Mm. Worship. Yes.
Lakini as Samuel says, worship goes beyond service.
Mm. Mm.
I can serve God without necessarily worshiping him.
Mm.
But I cannot worship without serving.
Wow. Wow.
Because worship itself is service.
Wow. Okay.
So worship goes beyond service.
Mm.
I can serve absent-mindedly, but I cannot worship absent-mindedly.
Mm. Amen.
If I did, then I'm doing my own thing.
Mm. Mm.
It can't appear before the throne of God.
Wow.
So may the Lord help us to go beyond just serving.
Mm. Mm.
But whatever we give to God, let it be an act of worship.
Mm.
For example, if I'm giving my money, I'm not looking for the smallest note in the pockets.
Mm.
Like, unajua mkono inajua texture ya noti fulani.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Yes.
So ninachagua ka smallest kwa pocket, si wanatoa.
Mm. Mm.
Inanigharimu nini venye Sam anauliza?
Mm. Mm.
Hata hiyo kutoa inanigharimu nini?
Mm.
Ama saa ingine tunaambiana tutoe, tuchange for this thing.
Mm.
Tunataka kununua microphones in this church.
Mm-hmm. Mm.
Ninasikia Vero amesema mi natoa 5K.
Mm.
Nasema nitatoa just like, yani sitaki kufanana na yeye, lakini sitaki tena tu.
Mm. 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 Kidogo tu.
So mi nitatoa 5,500.
Mm. Mm.
Ilhali mimi ningetoa hata mics zote peke yangu, haingeniuma.
Mm. Wow. Wow. True.
Naona.
Yes.
So sasa hapo ni kama kwangu si act of worship, kwangu ni convenience.
Mm. Mm. It's a convenience.
Ama ni ka show off ka kiasi, cause naongeza hiyo 500 nionekane mi ndio niko.
Mm. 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 Ko juu kidogo. Mm.
Yes.
Mm.
So the issue ni whatever we do, as we are told in Colossians 3, we do it heartily as for the Lord, whatever it is.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Yes.
Because worship is a lifestyle, so it includes serving.
Mm. Yes, it does.
And whatever we do, we do it heartily as unto the Lord, not for men.
Mm-hmm. Unto the Lord. Amen. Amen. Not for men, not for show off.
No. No.
Amen. Pastor Mwakio.
Thank you.
Mm.
Umezungumza mambo muhimu sana.
Mm.
What I'm learning, as you teach, you're learning too.
Mm. Mm.
The cost of worship, before I get into the service part of it, the cost of worship is twain. Is twain. The tangible cost of worship and the intangible cost of worship.
Mm-hmm. Cost of worship, yes.
Now, the tangible cost of worship is what Samuel is talking about.
Mm-hmm.
2 Samuel, is it 2 Samuel 24:24? David is about to buy items from Araunah, a piece of land or something, I don't know.
Mm. Mm.
He wants to go and serve God with.
Yes.
You want to go and offer sacrifice with it. And he's saying, I can't get this, I can't offer sacrifice to God of something that does not cost me.
Mm. Mm.
You're getting me?
Mm.
But the intangible part, when you look at Exodus 28, Exodus 38, hawa wanaitishwa vitu za kujenga nini? Temple.
Mm.
Sawa?
Mm.
Now, when you look at it, the intangible part is, what did they deny themselves for them to give?
Mm-hmm. Wow.
You are getting me?
Mm.
What did they deny themselves for them to give? They had ambitions in life. They had goals. Kuna vitu mingi walikuwa wanataka kufanya, but then a call has come forth kwamba hii na hii na hii inahitajika.
Dreams. Mm. Mm.
Unajua?
Mm.
So they have to walk away.
Mm-hmm.
What Mom was saying, you have to leave something. You walk away from something, from some comfort, from some idea.
Yes. Mm.
Na si kwamba ni mbaya.
Mm.
No, it's because God has called.
Mm.
Because it's the commander in chief.
Mm.
Yes, sir, you respond immediately.
Yes.
But then when you come to the service aspect of it, now in the Greek, the word service is the word diakoneo, D-I-A-K-O-N-E-O.
Mm-hmm.
Diakoneo. Now, diakoneo speaks about a deacon, a servant. But diakoneo is the root word of the word diakonos. Now, diakonos is D I A K O N O S. Now, diakonos, it brings in the idea basically of a servant, sawa, hands-on, sawa, mwenye ako hands-on to kusaidia watu wengine, the lives of others. Kina Petero alisema sisi hatuta serve meza, wacha wengine wakuje wafanye nini? Waserve hizo meza. Wale ambao wanakuja kuserve hizo meza kusaidia maisha ya wale wengine, ndio kwa hiyo aspect. By then, from there also we are getting the word diakonia, D I A K O N I A, where you get the word ministry. Sawa. So when you talk about service, it comes from the aspect of a deacon. Sawa. Now, a deacon is not a department in church.
No.
A deacon is not an office. A deacon is servants, a servant. Ona, ni mtumwa, ni punda la Bwana.
Wow.
Ona, when you're a deacon, hiyo si ofisi, wewe ni punda la Bwana.
Punda la Bwana.
Sisi tunakaa hapa na ofisi.
Wewe ni punda la Bwana. Hapana.
I'm the deaconess.
Yes, the deaconess.
Hapana. And that's where we are missing it out. Because to understand the cost of worship in line with service, ni lazima ujikubali kwamba wewe ni mtumwa wa nani?
La Bwana.
Wa Yesu. Wewe ni punda la nani?
La Yesu, la Bwana.
La Bwana. Unafanyia Bwana kazi. Unaona? Now, from there, then we need to come to the aspect of understanding what makes a deacon. The qualities of this servant. Because unaweza toa huduma ambayo haikubaliki.
True.
Unaweza washa moto ambao haustahili.
Toa moshi.
Ona? So who is this person supposed to be a deacon? Unajua anafaa kuwa na kama na sound in doctrine. Kwa hivyo wewe na maandiko, yani wewe umekaa, you have sat under teachings.
Yes.
Na unajua tuko na shida. Mfano kama Global Prophetic Worship Ministry, tuko na ile huduma tunafanya, si ndio? Ile huduma, of course kuna ile aspect ya kuimba, kusifu nini, but we are so much in the teaching part. But unapata most of the people that want to, ambao wanataka sana kupatikana kwa vitu kama hizo, wanataka kuja mahali tu watu wanaimba masaa 3, masaa 4. Si vibaya, lakini wewe uko kuimba masaa 3 4, unaimba aje? Unaimbia nani bila kufunzwa? You're getting me? So you can sit in a service, you can be in a service 4 hours singing and dancing, but sitting in service 4 hours to be taught the word, there's a problem.
Yeah.
Nona. So how can you be sound even in your worship as you're offering that service without the word?
Apparently. Without the word, knowledge of the word.
But I also think the issue of worship as a service to God or a lifestyle, hiyo inapoteza watu wengi akili, kwa sababu wengi hawashikanishi hii lifestyle ni nini. Kwa sababu sometimes tuseme ukiitana mkutano useme this is a worship meeting, what do people expect? It's what Pastor is talking about.
Okay.
People expect many hours of singing.
Yes.
So when you come up with the word, it's like, mbona anatuwestia time ya wimbo?
Na tunataka kuimba.
Si walituambia ni worship. Sasa hii ni worship gani? Lakini sasa worship si wimbo.
Ndio.
And I think that is why tulileta hii kipindi inasema ni intimate worship, ni beyond the music.
Beyond the music.
Ni beyond the music, which means after nimeimba ndio ninaanza sasa kuworship.
Powerful. Yes.
Yani wimbo, okay, ni introduction.
Yeah.
To the course, the main course meal.
Inakupeleka katika undani.
Ni introduction, that is an appetizer
Hiyo ni starter.
Yes.
to the course meal.
Yes.
So when I worship in song, ndio ninaanza sasa. So my life after stage, hapo ndio sasa worship inakujia ya ukweli.
Yes. Powerful.
Stage ni introduction, lakini the actual thing comes when I get back to my house, when I go back to that workplace, when I'm interacting with people who are not believers. That is where worship, true worship is.
Yes.
Lakini sasa nikifikiria ni nyimbo nitaimba mlolongo ndio nikuwe nimeworship, then nilitupaga mbao ya worship kitambo.
Kitambo sana.
Yes.
When the lights dim, that is when worship begins.
Yes.
Yes, yes, Mr.
And we're still talking about the cost of worship. And we are talking also about service. Na nilikuwa nafikiria na naona, Tukaongea about convenience. Pia nikafikiria this thing pia inakuja when you obey when it's painful.
Yeah.
Yeah.
Wow. Mm-hmm.
Sacrificial obedience.
Mm-hmm.
Una obey when it's painful. Unajua sometimes, na hiyo sasa ndio inaenda beyond hata service.
Mm.
Kuna ile mimi na serve tu, lakini kuna mahali nafika sasa ninajua I'm serving ndio, but I have to obey even if it's painful.
Mm.
Now sasa worship, sacrifice ya worship inatokea hapo.
Mm-hmm.
Because sasa unakuta kuna sometimes nimeambiwa kitu nifanye, lakini kuna ule mimi Chege,
Mm. Mm. Mm.
the me, now I want to stand as me, you want to stand as pastor, but now am I offering this sacrifice?
Mm. Mm.
Is it paining? Is it costing me that pain?
Mm. Mm.
Not even regardless ya pesa, lakini that pain, now I have to obey God.
Mm. Mm. Mm-hmm.
We must go to that level again. It's very, very important.
Na sometimes hata si pain ya pain per se.
So,
Tuseme for example, Chege is a very rich guy.
Mm.
Lakini ako kwa worship team.
Mm.
Ninasema tunaenda kununua material very cheap ya uniform because we are taking care of
Mm. Mm.
Others.
everybody.
Mm. Mm.
Chege anasema mi sivaagi material za aina hii.
Well, okay.
Yes.
Mm.
Unaona?
Na anunue hiyo ambayo anavaga alete watu wavae.
Sasa mi siwezi vaa vitu kama hizi
vivaa kama
Mm.
kwa sababu ana uzito wa mfuko.
Mfuko. Mm.
Lakini sasa hapa what is required ni obedience yenye ameongea kuhusu kwamba I can go down, I can humble myself to be at the level of everybody else so that I can serve the Lord effectively in this team.
Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Wow. Wow. Wow.
Unaona?
Yes.
Pesa anazo, anaweza kununua nguo yoyote, lakini kwa sababu ya kumtumikia Mungu atanunua hiyo material cheap.
Mm-hmm. Mm. Ndio. Mm-hmm.
Tuseme hata ni kidera tu utaambiwa uvae
Mm. Mm.
Right.
Mm. Mm.
kwa sisi ladies.
Yes.
Eh?
Mm.
Ikio kidera, dera mzima ni 700, 600.
Mm. Mm.
Lakini sasa mi naona, mi navaaga za 10K, 15K.
Mm. Mm. Tavaaje dera?
Sasa dera ya 700 mi nitavaa aje?
Surely. Mm.
Eh? Mbele ya watu wataniona mimi nini?
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo ndio mtego inakuaga.
Mm. Wow.
Unaswe kama kuna service ama umekuja show off, umekuja shughuli yako tu hapo ya kujionyesha venye unazo.
Mm-hmm. Ama vitu zako. Mm. Mm. Mm.
Na wengi hata unaona hawapendi uniforms kwa sababu mi siwezi fanana na kila mtu.
Ndio. Inawa limit, hata inawa limit.
Hata unasema tushone hivi mshono, atashona kimshono kyake kia kuonyesha yako mbele ya wengine.
Mm. Mm. Yes. Mm. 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 Mm-hmm.
Unaona?
Yes.
Sasa hapo worship ina, okay, umetoa sacrifice lakini worship haiko ndani.
Mm. Mm. Lakini kuna lakini.
Now talking of obedience, we learn it first hand from Jesus Christ.
Mm. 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 Mm.
Wewe kuwa kama Mungu, hukuona kama kitu.
Mm-hmm.
You know, let this man be new, which
Yes.
Yes.
is once in Christ Jesus, who being fashioned in the form of God, thought it not robbery equality with God.
Mm. Mm. Mm-hmm. With God. Yes.
So, as in, you see, the least thing God could do is take upon himself the body of man.
Yes.
Mm.
This body has corruption and everything in it. So, and he stooped so low to become man.
Yes. Wow.
So very low.
Mm.
Ona, ule utukufu, kila, yani he left everything.
Mm.
Taking upon this body, anakuja kuishi kama mwanadamu.
Mm. Mm.
You're getting me?
Yes.
Like that is the least, the least, the least anyone can go. And then dying on the cross, because wakati ule ilikuwa ukifa kwa msalaba, wewe ni kama laana, unafanyika laana kufa kwa msalaba.
Mm. Mm.
And then dying on the cross, and then dying naked.
Before the very people you met.
Yeah, before watu, unajua wewe napenda kusema, unaona kama ile msalaba, zile miti, zile misumari, hazingeweza kumshikilia.
Mm.
Yeye ndio aliumba hiyo miti.
Yeah.
Yeah.
Unaona, ile upendo alikuwa nayo kwa mwanadamu, ndio maana ule upendo ukamshikilia pale, asingelikaa pale juu.
Mm. Mm. Mm.
And so when you talk about obedience in service, first we're seeing it first from Jesus Christ. Na nasemaga utafika kule mbinguni, hauwezi sema kwamba ati kulikuwa kugumu. Bwana, Kenya hakuna jua kama Israel.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kenya hali ya huku si mbaya kama ya kule.
Yeah.
Na alikuwa anatembea na kuwa na gari.
Mm.
Unaona? Na hata alipokuja, unajua yeye kama Mungu ndani ya ule mwili, he can command farasi wawili weupe uzuri watokelezee wampeleke mahali anafaa kwenda.
Mm.
But he journeyed like kama maskini.
Everybody else.
Kama vile maskini, yeah.
Yeah. Akapanda punda.
Unaona?
That's why I think he became poor.
Yeah.
He became
That he'll be rich.
Yeah.
very lowly.
So wakati tunazungumzia service na tumesema this deacon, this servant, sio hiyo unajifungua namna hii, unajua umevaa koti mzito na tai, sasa wewe ni deacon.
Pedigree.
Deacon wa ukweli.
Hapana, hapana. Wacha tuone service. Wacha
Deacon ni punda la Bwana. Punda la Bwana. I want us to take a short break even as we think about kuwa punda la Bwana. You know, most of the servants of God huwa wanaona kama ni matusi au kuwashukisha hadhi yao, lakini when you really think about what worship is, ni punda la Bwana kweli. You need to neglect self. You must die to so many things so that you serve God in spirit and in truth. Hiyo service ambayo tunaiongelea, hiyo sacrifice ambayo tunaiongelea, je, do you do that or you are serving God in your convenience? I've heard people ambao waliacha bank, kazi bank, because Apostle said something and it is very profound. Even the disciples that Jesus called to follow him, aliwakuta wakivua samaki, alikuta wengine wakifanya hiki na kile. Si mtu ambaye amekaa idle. What have you left behind for the service of God? This short break, we are taking it, but we'll be right back. Don't go anywhere.
Ombi la moyo wangu ni kwamba ufanikiwe maishani na uwe na afya njema hata kama roho yako ifanikiwavyo. Haleluya. Naomba ufanikiwe. Naomba ufanikiwe. Katika mambo yote na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo. Naomba ufanikiwe. Naomba ufanikiwe. Katika mambo yote na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo. Ifanikiwavyo. Soma neno lake Bwana, tafakari usiku mchana, ulifiche moyoni mwako, kesha pia uombe, utafanikiwa. Muhimidi Bwana Mungu wako, usisahau fadhili zake, akuponyaye magonjwa yako yote, akomboaye
Utafanikiwa, utabarikiwa, aminika mbele za Mungu. Mama yangu, watoto wako wabarikiwe. Mama yangu, utainuliwa, utabarikiwa naye Mungu. Wewe utainuliwa nyumbani mwako mama, utabarikiwa mama yangu, watoto wako watafanikiwa, watainuliwa naye Mungu, watafanikiwa yeah. Katika masomo watabarikiwa, oh, watainuliwa, watabarikiwa yeah. Watafanikiwa yeah. Watabarikiwa milele. Nasema utafanikiwa, utafanikiwa masomoni mwako, kazi ya mikono yako, utafanikiwa kwa yote utendayo. Ukimcha Mungu utafanikiwa mama, utafanikiwa ewe mtoto. Mche Mungu wako, mche Mungu wako, utafanikiwa, utafanikiwa yeah. Yeah, yeah. Mama.
Welcome back. I hope you have been blessed so far. And if you're just joining us, haujakosa sana, but go back and get some information. Very, very profound word of God. Na tuliacha kwa kusema kwamba sisi sote ni punda la Bwana. Na ninakuuliza swali, what is that thing that you have left behind that has really cost you, that has really given you pain? Like David said, is it David, that I will not give anything that costs me nothing to the Lord?
Yeah.
Ukijichunguza mwenyewe, because we are asked to judge ourselves. Just call yourself in a corner, have a meeting with yourself. Manake wewe huwezi kujidanganya, mwingine unaweza ukamdanganya. But remember that this is intimate worship beyond the music. And it is a program brought to you courtesy of Global Prophetic Worship Ministry, a ministry that has been given the mandate of restoring back to the body of Christ true worship, where we worship the Father in spirit and in truth. He is in the business of seeking they that worship him, that must worship him in spirit and in truth. And that is the raw word of God that we are bringing your way. Remember, every second Saturday of the month, we meet in Nakuru City, right here in Kenya. Should you have a question, any inquiry, the number on your screen is what you're going to use to reach us, and we will be of help to you with anything that you will need us to help you with. Otherwise, we dive right back in, and it is Pastor Mwakio who was talking about the deaconess in churches, the titles that we carry in the body of Christ.
Yeah. Thank you. And so you see, occupying that office, you need to understand kwamba tumesema wewe ni punda la Bwana. But then, you see, when you study the scripture, you see the donkey as an animal. But then the donkey in the scripture represents a beast of burden. He's a beast of burden.
Yes.
So wewe umebeba mzigo wa Yesu. Unaona, Yesu akituma wale wanafunzi, go and get me that donkey, yule mdogo, yule mwanapunda, anamwambia mkienda, you'll meet a man carrying a pitcher of water.
The cult, yeah.
Unaona? Oh, that was not in that case. That was when they're preparing for the Last Supper.
Okay.
Yeah. So when he's sending for that donkey, basically punda no kubeba nini?
Mizigo.
Mzigo. So how far can you go for the Lord? Because for you to be this beast of burden, you must also be spiritual mature.
Mm-hmm.
Unaona? You must be a person of integrity.
You must be accountable. You must be credible.
Mm-hmm.
Ona, your A has to be A.
Yes.
Your B has to be B.
B. Mm.
Unaona? Hawezi kuwa unaishi vuguvugu.
Mm.
Unaona? Kwa sababu what is happening in the body of Christ right now, in line with service, these deacons and deaconesses, mara mingi, na nimeona ikifanyika, wewe ni deacon kwa sababu mfuko wako ni mzito.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ona? But you're a baby, matters concerning spirit. You can't disciple nobody.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You can't, because wewe mwenyewe you need what?
You need help to be discipled.
Discipleship. Unaona?
Yeah.
Yani you are important in the eyes of men, and so you have been given an office, which is not actually an office.
Mm-hmm.
Because it is your service to God that's supposed to earn you.
Mm.
Unaona?
Na hii ndio imetuletea shida.
Huku vitu kwa huu ufalme vitu havipeanwi tu, havipeani tu hivi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Vinakuja kwa sababu Mungu amekutengeneza, unafaa kukua hapo.
Yeah.
Mm-hmm.
Unaona? That's why kuna mchungaji, kuna mtume, kuna mwinjilisti, kuna nabii.
Nabii. Mm. Nabii.
Na maandiko yanasema hawa wote wanafaa kuwa nini?
Walimu.
Walimu. So all of them are supposed to teach, but then you are teaching, how you present it, it shows your line of who have been called to be.
Mm.
Wewe ni punda mweupe, punda mweusi.
Mm. Mm.
Are you getting? But all of you are carrying what?
Nyinyi nyote ni punda la Bwana.
You're carrying the burden.
The burden, yes. Pastor Omuli had something.
So hii ndio imetuletea shida kwa sababu nakuta mtu anatumika lakini hana ile uzito wa kile kitu anafanya.
Mm-hmm.
Yeah.
Na hana ile burden.
Hana burden.
So anafanya kwa sababu anafanya ama eyes service.
Ama onekane. Yeah.
Mm-hmm.
So unakuta kama mfano natoa kama Daudi na Mfalme Saul, unatazama vizuri kabisa, ukiangalia Mungu amemwacha lakini bado hayuko katika ile service.
Mm. Mm-hmm.
So which means mtu anaweza kuwa ana ile cost haiko nayo, lakini unakuta Mungu already aliondoka, alimuondoka.
Mungu alienda kitambo. Oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So hiyo ndio shida ambayo iko kwetu kwa wakati huu. Unakuta hadi mtu anatumika lakini that anointing hakuna, yani ile zeal ya Mungu haipo.
Mm. Mm. Mm.
So yuko pale tu.
Mm. Kama anavyosema pastor, unatumika kwa sababu mfuko ni mzito, unaweza ukapeana, sasa unapatiwa ofisi, lakini Mungu hayuko.
Yeah. Mzito.
Your capacity is
Hayupo.
Your capacity is wanting.
wanting.
Na pia kuna the issue of gracing.
Mm.
Yeah.
Tunaweza kuwa tunaitwa apostle.
Mm.
Mimi ni apostle, huyu ni apostle, huyu ni apostle. Sisi wote ni apostles.
Mm.
Lakini sasa grace yenye mi nimebeba sio yenye wewe umebeba.
Yeah.
Mm-hmm. Wow.
Na ni vizuri sana kila mtu allocate grace yenye iliwekwa kwa kichwa
Yeah. Yeah.
Kwake,
yake na
Yeah.
yes.
Mungu.
Ndio.
Mm.
Unaweza ona nimeanza a worship ministry, ukasema si hata mi ni mwimbaji, hata mi naanza worship ministry.
Mm. Mm. Hata mimi acha nianze. Mm. Mm.
Hata ukianza kuna vile haitafanana na yangu.
Yatapeleka.
Mm.
Kwa nini? The area of your calling may be totally different.
Yes.
Kuna wenye wamesomea miziki ile ya kusoma yenyewe
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
mpaka ukapata degree zako.
Mm. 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 Mm.
Mimi sina hata moja ya hizo, kwa sababu grace yenye niko nayo ni ya kukuonyesha hii worship ni nini, na wewe as an individual unaingilia wapi.
Mm. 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 Yes.
Si nikufundishe ma vocals hizo naachia Veronica, she is better at that.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini sasa ikikuja tuambiane ukweli, yes, hii worship ni nini
Ministration.
Mm.
haswa?
Mm.
Eh? Na mimi niko supposed kuwa katika hali gani ndio worship yangu ikubalike?
Yes. Mm.
Sasa hiyo ndio grace yenye mimi niko nayo.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Sasa wewe ukitaka kuenda uanze vile mimi nafanya, utajisumbua.
Mm. You've missed the mark.
So the issue ni hata kama ni deacon ama ni bishop ama ni apostle ama whoever, locate your gracing
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
in that area of calling.
Wow. Yes.
Tunaweza kuwa tunaimba sote hapa juu, lakini hapa kuna intercessor kwa hii kwaya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna mmoja kazi yake ni kuongoza nyimbo.
Mm.
Kuna mwingine, unajua sometimes huwa tunasema everybody in this team must be able to lead worship.
Mm.
Tutajikausha tu.
Kabisa.
Na tumekaukiwa mara nyingi na tunaelewa ni kwa nini.
Sana. Mm.
Lakini ukiambiwa kuna wengine tuko na upako wa backup.
Kabisa. Na hapo ndio gracing yako.
Yaani nikishika hiyo microphone on the backup line, my goodness, nina drive hiyo kitu to the next level.
Mm. Mm. Mm.
Mwenye ako pale mbele anasikia ako covered.
Yes, that's right. The leader.
Na anaweza kuexplore things kwa sababu anajua hii backup yangu iko na inaelewa kwenye ninaenda.
I have this backing.
Yeah.
Which means wewe unapopursue Holy Spirit, tuko hapa kwa hapa na wewe, because niko na neema ya kuwa backup.
Kwa hapa. Yes.
Lakini sasa sisi wote tunakimbilia kulead.
Frontline.
Unakuta wengine tumemwaga, tuna change makeys. Wengine hata choice ya songs ni mbaya.
But Apostle, you know hata kuna kanisa zingine people are told that na wanaambiwa hivyo na mchungaji, and then unapata when somebody katika worship team hapatiwi kulead, it brings contention.
Inakuwa ni kesi.
Inakuwa ni kesi, inakuwa ni strife. So
Hata kabla mchungaji aingilie, sisi wenyewe tunaanza kufight
Ana makanisa.
Tunagongana.
hapa.
Yeah.
Vero amekuwa akilead kila siku, mbona yeye anajifanya yeye ndio special?
Anajifanya ninajua.
Mjuaji.
Hata bishop anampendelea kila siku, akitaka mtu wa kuimbisha anamuita yeye, kwani sisi hatuoni? Na wengine tuko na neema ya backup.
Yeah.
Ndio, ndio.
Sinikubali mimi ni backup na niunde sauti yangu kuback,
Kabisa. Kabisa.
so that huyo mwenye anaongoza ninampea freedom ya kufly.
Kabisa.
Yeah.
Na akifly tuna fly sote, si kwamba mi
Oh my God. Oh my God.
Kweli kabisa.
naachwa, because tuko hapa.
Yes. Kwa hapa.
Unaona?
Yes.
Lakini nimejijua neema yangu kwa hii madhabahu ni backup.
Iko wapi? And let me just say this before nikupatie Minister Samuel. Even the backup, you are very, very important. Asikudanganye mtu eti ni lazima you lead ndio uonekane. No. In fact, hata yule mwenye anaongoza pale, bila wewe, there is something they'll be missing.
Yeah.
You are equally important in that worship team.
Lakini wengine kwa hiyo kutaka kulead, tunaenda kujiembarrass wenyewe kule, because we are not graced to do that.
Exactly. To lead. Yes.
Yes.
You just said what I wanted to say, that we people forget that we worship God in, hata kama kwa hiyo ni music, we are worshiping God, we are not showing ourselves out.
Yes.
So huyu mwenye anataka aongoze, anataka afanane kama wewe Veronica, ajitokeze na yeye hawezi fika pale. Lakini kama angeelewa ya kwamba tuna worship Mungu, hata nikibakia kama backup inakuwa vizuri sana.
Yes.
Yaani hata kama tu nitapewa mimi tu nikae na kasheka. Napendaga sometimes huwa naangalia sometimes watu niko tu na kale kasheka kangu tu nikae tu nako hapo hivi kwa mic, hata kama sitatoa sauti, nikaweke hapo, as I know I'm giving this as a sacrifice to God, I'm worshiping God, na hako kasheka kangu hapa.
Yeah.
Yes.
Sitataka kuenda kukimbia nifanane kama ule keyboardist mwenye anaonekana. Unajua what happened, kuna vitu sisi tuliweza kuzigawanya. Tukagawanya ati hii ni more important than this one. Hii inaonekana iko na utaalamu mkubwa sana, ama huyu ako juu sana kuliko huyu. Na hiyo sasa inaharibu. Na when tukiweza kuelewa ya kwamba sisi wote tumeingia hapo kupeana sacrifice, mi ni sukume yangu na huyu asukume yake, this thing will be very, itakuwa rahisi.
Yes.
I think that is where now the
Sana.
Nikiona
Bible talks about us being a body with many members.
Yeah.
Yes.
Sasa unasema ati kichwa inataka kuwa mguu itembee ndio ionekane, ama mguu sasa ukuje juu ndio angalau uonekane.
Onekana.
Haviendi.
Aya.
Kuna venye sura itatokea vibaya tu sana.
hapo
Mara inataka kuwa ubongo.
Yes.
Na pia sisi na pia kuna watu wanajuanga
huyu amekosea.
anajua kabisa yeye hawezi.
Eh.
Afu mimi ninajua huyu hawezi hapo, naenda kumuharibu, namwambia hapana,
Mm.
Unaweza.
unaweza.
Unaweza. That's hypocrisy.
Unaweza. Yeah.
Najaribu kuchukua punda niifanye farasi.
Ndio hiyo sasa.
Mm-hmm.
Lakini sasa unajua hapo kuna kitu huyu anayekwambia, kuna kitu anataka kujionyesha kwamba yeye ni bora.
You see?
Yes.
Wewe.
You know?
Mm.
Anataka kukupresent pale ujimess.
Yeah.
Ndiye akitokezea watu wanasema yeah, huyu akishika basi ndio hivyo.
Huyu ndio yeye sasa. Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
So huyo mtu akikupatia anakuset ndio umwage, ndio naye ajitukuze.
Mm. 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 Achomoke. Mm.
Yeah.
Ndio you learn.
Katika kuanguka kwako anainuka.
You learn a lesson. You learn a lesson, a good lesson.
Mm. Mm.
And then when you look at it, you cannot be a servant without a scar.
Without a scar.
Yeah.
Yeah, you need to have beautiful scars. I call them beautiful scars.
Mm.
Yesu, Jesus, we're learning from him. He is in heaven, but he has those scars. Ona, ambazo ukifika utaona kwamba ni kweli kulikuwa na ile misumari, ni kweli alidungwa ule mkuki. Unaona?
Ndio.
So if you say we are servants, where are our scars?
Wow, that's a powerful question.
Because kwa sababu for you to carry the burden of the Lord, the truth is you'll have scars.
You will.
Ukiongea na mama atakuelezea hiyo safari mpaka saizi jinsi imekuwa. Utainua, utachukua mtoto pale, umemwona kuna kitu ya Mungu ndani, hajijui, hata kujivalisha hajijui, ukachukue, ukapanguse, ukatengeneze, ukapatie nafasi, ukafunze kidogo, kaanze kutembea, kaanze kutambaa, kakimbie. Kesho kanasema kwamba hakuna kitu ulinifanyia, yani there is not, you have never played any part in my life.
Hukunisaidia.
Unaona? These scars are there.
Yeah.
So if you consider ourselves servants, then we must have these scars. Lazima, lazima, lazima. Na sometimes these scars are visible, sometimes they're not visible.
So pia inabidi sasa uwe na moyo mkuu ndani mwako ili na spring nzuri.
Yeah, thick skin.
Juu utapitia mazito ambayo sasa ndio nikiangalia vizuri, ukiangalia kama sasa vile mchungaji wetu Apostle Lydia, hizi nyimbo ameimba si wote anaimba, ni gharama amelipia. Maana sasa kama sasa bado zinasikika. Nilikuwa nasikia mahali jana kulikuwa na harusi sherehe, sikia Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
Uinuliwe.
So ukiangalia mwenye anaimba si yeye, lakini zimeshika mtu mwingine ambaye anaimba katika lakini yeye kupata hiyo wimbo ilikuwa rahisi kweli? Juu ilikuwa abidi agharamike na asikie sauti ya Mungu na apatiwe ateremshe.
Ndio. Ndio.
So unakuta kwamba kuna ile kuserve na ile cost yake na kutumia katika moyo ulio safi.
Amen. Yes.
Worship ni from, nasema from the heart.
Yes.
And then service sasa inakuwa the action. Hiyo action. So when you worship God, sasa ndio hata worship yako iweze kuonekana, lazima action. Sasa service ikujie hapo. You must serve God.
Yes. Yes.
Umtumikie kwa sababu hiyo action lazima itokee. Hiyo kugharamika, hiyo time, lazima hiyo kutake time, hiyo action lazima utake. You cannot tell me you worship God and there is no action.
Yeah. It's not possible.
Yes, and now the action come, now service inatokea when the action inatokea.
First Samuel 23, what does it say?
First Samuel 23, what verse?
23.
From the beginning?
From verse 1, eh?
From verse 1, First Samuel 23, KJV. Then they told David, saying, Behold, the Philistines fight against Keilah, and they rob the threshing floors. Therefore, David inquired of the Lord, saying, I shall go and smite these Philistines. Shall I go? Shall I go and smite these Philistines?
Check out First Samuel 26.
26, chapter 26 of First Samuel. It says from the beginning, from the first verse, and the Ziphites came unto Saul to Gibeah, saying, Doth not David hide himself in the hill of Hachilah, which is before Jeshimon? Then Saul arose and went down to the wilderness of Ziph, having 3,000 chosen men of Israel with him to seek David in the wilderness of Ziph.
So Daudi alikuwa amekosea nini Sauli? Because David was just aligned to the purpose of God, si ndio? Yeye alikuwa amebeba tu lile agano, sawa? Alikuwa nisema ameiba moyo wa Mungu. Mungu alikuwa anampenda sana since he was a kid, sawa? And this guy is on mission to accomplish the purpose of God. But then here the king is handing the guy down.
Yeah.
Amefanya nini? You know, these are the questions we ask ourselves. Umesemwa huko na huko na huko, unasema wewe ni punda la Bwana, si ndio? And you are complaining and complaining and complaining. This is a king anadeal tu na kamtu tu pale, kakijana kadogo, amemchukulia mpaka jeshi.
Okay, if I'm getting you right, Pastor, is that kama umekubali kuwa punda la Bwana, utaongelewa.
Of course.
Tena vibaya.
Utaongelewa vibaya.
Utaekelewa mambo.
Acha kuongelea,
Utaekelewa maneno.
Utatukanwa, utafukuzwa mpango.
utafukuzwa mpaka ukae kwenye pango.
Utafukuzwa ukae kwenye pango.
Sasa huyo unayemsoma hapo ni kuongelewa.
Wow. Ni kufukuzwa.
Kufukuzwa.
And being chased down.
I think in our generation we are too fragile.
Yeah.
Eh? Yani tu ati mbona alikuwa ananiangalia na macho mbaya, sitarudi hiyo. My friend, kwani what material are you made of?
Sitarudi hiyo kanisa.
If we have to serve the Lord, venye tulisoma kutoka mwanzo, you must deny
Yeah.
Yourself. Wow.
and
Carry your cross.
Your own cross.
Those are things we don't want to mention.
Mm.
Nataka kusema mtabarikiwa, haleluya, mtabarikiwa nyinyi wote, mtapaki magari pale nje.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Hii mwaka haikwishi kabla upate hiyo.
Mm.
My friend,
Mm.
Mwaka itakwisha.
Kuna gharama, kuna gharama,
mwaka utaisha na mwingine utaisha na hujapaka.
kuna gharama.
Mm.
Lakini ukweli ni kwamba if you have to follow Christ, denying yourself is a must.
Mm. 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 Wow.
Denying yourself ni hata ile pride nilikuwa nayo,
Yeah, must.
Mm.
kujiona mimi siwezi kusemwa, sijui nini, itaisha.
Mm. Mm.
Itaisha, nikuwe flat tired.
Yes.
Yani
Nyenyekea.
Sina changu, it's Christ in me.
ndio hata huyo anasema ati utaraise watoto wakuinukie.
Mm.
That is part of carrying my cross.
Yeah.
Mm.
Na nitaibeba tu.
Kabisa.
Mtoto umelea, umetoa makamasi, atakuja akwambia hata huku nisaidia kitu.
Mm.
Unajidai hapa.
Mm.
Na utamwangalia hivi, hakuna kitu utafanya.
Nothing.
Hutamlaani.
Mm.
Are you getting it?
Yes, I am.
Like some of us unaenda to an extent, hey, hujui mimi ndio nilikufanyia, ninakulaani.
Mm.
That is not from God. The issue ni I'm carrying my cross.
Mm.
Yeah.
Yes.
Ukitafuta mtu kama Shimei. Shimei alitukana aje Daudi wakati alikuwa anafukuzwa na kijana yake Absalom?
Mm, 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 mm. Mm.
Ati alikuwa anafanya mchanga hivi, anamrushia, anatamka vitu.
Yes.
Joab akasema situmalize hii kitu.
Mm.
David akamwambia, unajuaje kama ametumwa na Mungu?
Yeah.
Mm.
Unajuaje? So huyo mwenye anakuangalia na macho mbaya, unajuaje kama ametumwa na Mungu?
Wow. Mm, mm, mm-hmm.
Akuangalie na hiyo macho ndio kilicho ndani yako kisurface.
Mm. Kichipuke.
Test,
Mm.
Unaona?
yeah.
Kichipuke, yes.
Huyo mwenye ameenda kukusema, unajuaje kama ametumwa na Mungu?
Mm. Mm-hmm.
Akuje kutoa ndio uropoke yako yote.
Mm.
You know what is in your heart, because from the abundance of the
Yeah.
Of your heart, the mouth.
heart the mouth speaks. So ile mambo utaropoka, huyo tu alitumwa akurushia hiyo mawe ndio.
Yes. Mm. Mm. Na kuchokore.
Uropoka.
Mm.
Thank you.
Yes.
Now when we look at the testing part,
Uongee.
Mm.
because from that test we can tell how dedicated your service is to God.
Mm. Mm.
And when we look at testing, basically, unaona kama Abrahamu, tunasema alijaribiwa na Mungu, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
God was testing Abraham kumtolea yule mtoto wake nini? Ile kafara, sadaka.
Mm. Mm.
But when you look at James, inasema God does not do it. Does not test man with evil.
Mm.
Sawa.
He does not tempt.
But then but does not tempt. But then when you look at these two words, ukiangalia Genesis, God was not testing leading to evil.
Mm.
He was testing to approve. He was testing to bring out the godliness in the faith in Abraham.
Wow. Abraham. Mm, mm, mm,
And the other one, speaking of in James, is to tempt to evil.
mm,
You're getting me?
mm, mm.
But this other one, he wants to prove that faith in you, to bring it out.
Mm-hmm.
He wants to bring it out so that even others will come and learn.
Mm. From you. I think what Apostle is saying, yeah.
Yeah. Ndio mama anasema.
Mm, mm,
Because mtu anaweza jiuliza, oh, a lot is happening even in the media, teachings and everything.
mm, mm,
But God does not test. But God tested.
mm-hmm, mm, mm,
How will God test your service? In the context, one context, yeah, tempt to evil.
What God does not do is to tempt man.
He
mm,
He doesn't.
doesn't do that.
mm,
But testing
But to bring out, yeah.
is there for every believer.
mm-hmm.
Na hakuna vile Mungu atakusomesha malessons nyingi pasipo mtihani.
Yeah, of course.
Yeah.
True, true.
It's there.
Ndio aku-upgrade, lazima utapitia mtihani.
Mm-hmm. Mm.
Itabidi.
Lakini unfortunately si tunafailigi tu.
Mitihani ikija.
Unaanguka hii mtihani, unapewa repeat.
Mm.
Unapelekwa tena class refresher, unapewa the same mtihani flat.
Mm, mm. Unaanguka. Mm.
Kwa sababu hakuna kitu umesoma.
Ndio.
Lakini ungekuwa unajua Mungu hutest watu after amekupatia knowledge,
Yeah.
Mm-hmm.
amekupitishia staff, anakuwekeaga mtihani ndio umalizane na hii class,
Mm. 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 Uingie class
Level ingine.
akupeleke to the next.
nyingine.
And that's why we talk about from glory to glory.
Ndio. To glory.
Hatuendi hiyo glory ingine bila mtihani.
Hauvuki namna hiyo.
Na vile watu wao wanashangilia sana, you're going from glory to glory.
But you see, God, you see, no, I think pia pande au pande knowledge, and that's why we are here.
Amen. But I think their expectation is something. Mm.
You pande knowledge. God is not a fool. God is not a fool that he will drop anything on air or will just catapult you to another.
Mm.
God does not work like that.
Mm.
Ona, God does not. Anasema, come, let us reason together. Come, kuja, kuja.
Yes, yes. Mm.
Eka service yako hapa tuone.
Mm-hmm.
Hiyo si unadai hiyo kitu, si ndio?
Mm. Mm.
And so hiyo kitu nafanyaga ninajiuliza. So mimi nikiangalia service yangu, because si tunapenda vitu vizuri.
Mm.
Ukiangalia service yako in line of gari, ingekuwa gari gani?
Mm-hmm.
Wewe ukaa chini useme, hey, service yangu ingekuwa ni gari. Kama God atareward service yangu na gari, hey, inafaa kuwa gari gani? Is it a wheelbarrow?
Ndio.
Is it a mkokoteni?
Mm-hmm.
Lakini mimi nawahubiria, nawaambia nyinyi wote Mercedes by the end of
Ama baiskeli.
That's a
Mercedes Benz.
the year.
lie.
But unajua pia Mungu, God does not only look at what we do, but how we do it.
Yes, Minister.
The motive behind.
Yes, the how.
Yes, how we do it. Sometimes utaassume tu mimi nimefanya. But how did you do it? Tusiassume tu ati nafanya tu vitu na serve.
Ulifanya ili apostle akuone.
Yeah, the driving force really matters.
So na kila chombo utakuta kitapitishiwa kwenye moto. Juu sasa kabla kitumike katika ile service ambayo tunaenda, ndio utakuta dhahabu ni dhahabu, fedha ni fedha, mbao ni mbao, nyasi ni nyasi. So na sasa
Inatisha.
inafika mahali sasa mimi ambaye nilichukuliwa na Yesu kama Peter, unaona sasa alitolewa kule na anapelekwa atakuwa kiongozi ambao unakuta huyu ndugu hakuwa ameenda shule. Lakini walitambua kwamba alikuwa na Yesu.
Ndio.
True.
After yule kiwete kutembea, maana sura yake, tabia zake, misemo yake.
Ndio.
So kabla chombo chochote kitumike, itafika mahali ambapo kitapitishiwa kwenye nini?
Moto.
Moto.
Ndio.
Na sasa unakuta Petro anapitishiwa kwa moto, anatandikwa, anaingishwa gerezani. Damu inatoka. Lakini bado
Lakini sasa hii moto yetu, yani mtu kukuangalia tu hivi tayari umetishika, umesema sitarudi hata kufanya hiyo kazi venye wananiangalia.
Na hata umehama.
Sasa hata wewe ni moto wa aina, yani wewe ni nyasi.
Yeah, ni nyasi. Yeah, that's nyasi. Sasa
Nyasi.
yes.
tufanyeje?
Umeoteshwa tu moto kidogo umeanza kuyeyuka. You see,
Ukimbie.
unajua ile kuzalisha chapa ya Mungu, ili utokelezee jinsi Mungu anavyotaka, and not just be offering that service, but you become the service is not easy.
Yes.
It's not easy. Hakuna kuzalisha kokote kunakuwaga rahisi. Na yule mwenye nafikiri ni rahisi atembee leba kule labor room.
Labor room.
Hakuna kuzalisha kokote kunakuwaga rahisi.
Kura.
Ukitembea kule utapata mtazamo, the mindset will change completely. It's never easy to bring out.
Completely.
So sometimes it needs, inahitaji moto.
To buy.
Ona, saa zingine inahitaji maji.
Maji.
It takes a lot.
Yeah.
It takes a lot. And for you to offer that service and become that living sacrifice, because you cannot offer what you're not.
Yeah, you cannot offer what you're not.
Because you're offering your heart. Sawa?
Yes.
Kama unafanya uonekane, moyo wako uko hivyo, unataka tu kufanya nini? Kuonekana. Moyo wako ni ule wa kuonekana.
Ndio.
You are getting me? So you can only offer who you are.
I get you. That's right. And now my director tells me that we are out of time. Na ndio tumeshika moto. Minister Samuel had something to say. Let me give you 20 seconds.
I wanted to say ya kwamba let's conclude this way, that we should worship and service cannot lead, haziwezi achana. Hizi vitu zote lazima zipelekane.
Yes.
Tujue ya kwamba as we worship God, we must serve God.
Wow.
As we serve God, we must know that the heart, our heart must be
We are worshiping.
That our service is a worship
Yeah.
Our
to God.
yes.
service is a worship to God. Wow. And we all agree hiyo kabisa. It is a symbiotic kind of relationship. And let me tell you, our works will be tested. Tumeongea hapa kuhusu moto. Itapimwa hivi. Itapimwa. Ikichomeka, saa yenye inateketea, what comes out?
You suffer loss.
Yes. Don't allow you to suffer loss. Usiruhusu, jichunguze mwenyewe. This has come our way to help us. Even us on this panel, tunajichunguza manake inakata kuwili, inakata kuwili. Na sisi pia tunasoma na Mungu atatusaidia sote katika safari hii ya kumwabudu katika roho na katika kweli. And I hope you've been blessed. Please make time for us next time every Tuesday saa 2 za usiku. Gather your family, gather your friends. Wacha to feast at the table of the Lord. Until we meet again, God bless you. Amen.
And I will worship you with all of my heart. And I will worship you with all of my mind. And I will worship you with all of my strength. For you are my Lord.